Sasa leo tunakumbuka siku wiki moja imepita, mwanamuziki kutoka Konde Gang Music Ibra aliweza kutuahidi kwamba tarehe hii hapa ya leo tarehe 9 ataachia zile karata zake tatu. Sasa leo ameweza kuziachia zile karata zake tatu, ambayo ngoma ya kwanza inaitwa Mapenzi kuna hiyo karata tatu, alafu ngoma ya pili inaitwa Nimpende, ngoma ya tatu inaitwa Upande ambao amemshirikisha Scarlett kutoka nchini Nigeria. Kwa hiyo hizi hapa ngoma tatu bwana, zote zinapatikana kwenye simu mbalimbali za mitandao kama Audiomack, Boomplay na nini na nini. Unaweza ukadownload na kusikiliza ngoma hizi hapa alizoziachia mtu mzima Ibra kutoka Konde Gang Music au vipi? Lakini tunakumbuka kwamba Ibra ni msanii wa kwanza kabisa kusainiwa katika lebo hii hapo ya Konde Gang Music, alafu akafata Country Boy, akafata Kill pamoja na Chidi au vipi? Lakini kwa sasa hivi kuna mwanadada ambaye tunaona kama ananyapia nyapia hivi, upepo unaenda kwake, ambaye ni Angela. Tusubirie vitu vizuri vinakuja labda kutoka hapo Konde Gang Music. Lakini tukiachana na story hii hapo ya mtu mzima Ibra, tuko na story nyingine ya mwanadada NANDY. Baada ya kutoa ngoma yake ya Dumi ambayo amemshirikisha mpenzi wake Billnass, kwa muda sasa akutoa ngoma, lakini siku ya jana akaweza kutoa ngoma ambayo amemshirikisha Joeboy kutoka nchini Nigeria. Na hii hapa ndo collab yake ya kwanza ya international kufanya kwa mwanadada NANDY. Ngoma inaitwa Number One. Number One ameiachia hapo jana, mpaka sasa ina viewers 26,500 huko mjini YouTube. Lakini swali linakuja, je, hizi ngoma ambazo zinakuja kwa sasa hasa zinafanana title Number One? Tunakumbuka Diamond Platnumz alishaweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Number One. Majuzi kati tena hapa Rayvanny pamoja na Zuchu wametoa ngoma inaitwa Number One. Naye pia jana kaachia ngoma yake ambayo inaitwa Number One. Swali linakuja, je, ni ukosefu wa title au ni ukosefu wa ubunifu wa nyimbo? Kwa sababu nyimbo kama hizi hapa zote zinakuja na title moja, Number One, Number One, Number One, lakini ndani ndo kitu kinachozungumziwa ni tofauti, lakini hawajalenga mbali sana tofauti na mapenzi au vipi? Swali linakuja hapo, ubunifu, wanakosa ubunifu wa kuweza kutengeneza title ambazo zitaumiza vichwa vya watu au vitashangaza, hii ngoma gani hii hapa au vipi? Lakini drop comment yako hapo chini tuone nawe una maoni gani kuhusiana na ila hapa wasanii kutoa ngoma ambazo title zinaendana Number 1. Tukiangalia Number 1 zimeshatoka na sasa zinaweza zikafika 3, 4, 5 hivi kutokana na wakati tofauti tofauti zilivyokuwa zinatoka au vipi? Usiache kutufuatilia bana kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kama Fad Media TZ, lakini hapa hapa YouTube Fad Media. Usiache kusubscribe channel yetu na bonyeza kile kialama cha kengele ili uweze kupata zile info zote kwa wakati sahihi. Mimi naitwa Chucks, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye yo.